Ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Kuna sehemu nyingine anasema kwamba mtu ambaye asiyeacha vyote na kunifuata mimi hanistahili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyeacha baba yake, mtu asiyeacha mama yake, mtu asiyeacha mashamba, asiyeacha ndugu, asiyeacha vitu mbalimbali, akaendelea kuvifuata vile vitu badala ya kuviacha. Huu ni mfano ambao Yesu kwamba ameuweka kwamba kuna vitu haviwezi kukutenga na upendo wa Kristo, kuna vitu haviwezi kukutenga na wito wa Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Maisha hayawezi kukutenga na wito ambao Mungu amekuita. Kazi haiwezi kukutenga na wito ambao Mungu amekuita. Biashara haiwezi kukutenga na wito ambao Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wako hauwezi kukutenga na Mungu katika wito wake ambao amekuita katika huo wokovu, kwa sababu kitu cha thamani kikubwa sana ambacho Mungu amekifanya kwetu, ametupa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amekupa wokovu na anakupa wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwajibike. Hakuna mtu ambaye kwamba ameokoka ili akae. Kila mtu ameokoka ili afanye kazi. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anapokutoa mahali anakubadilishia maisha. Alipowatoa kwenye uvuvi wa samaki akawapeleka kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu hawezi kukutoa mahali ili ukakae, hapana. Mungu anakutoa mahali ili ukafanye kazi mahali iliyo ya muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba wito ambao Mungu amekuita wewe, wokovu, hebu chunguza wokovu wako. Chunguza wokovu wako kwamba tangu ulipookoka na vile unavyoendelea, unaona ni sawa na unafanya sawasawa kama wito jinsi Mungu alivyokuita, unatenda sawasawa kama Mungu jinsi alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanye kazi tukimfuata Yesu, hasa kama tu wasomi wa Biblia, hasa kama tu waelewa. Hebu tuhakikishe tunafanya kama Yesu alivyofanya, kwa sababu ameacha ili tuwe kielelezo kwa ulimwengu, ameacha ili tuwe jibu kwa ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza neno la Mungu, litupe nafasi ili tuweze kusimama katika nafasi zetu. Akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Lakini hawa, kinachoonyesha kwamba walimwacha baba yake mule, hawakuona kwamba wanaachana na baba, lakini waliona kwamba kuna muhimu wa kumfuata Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wao. Wakaacha wakafuata maelekezo yao mpaka kule mwisho. Tunaona mambo yaliendelea kufanikiwa kwa sababu gharama ya kumsikia Mungu au kumsikia Yesu. Aliwaita wanafunzi katikati ya kelele nyingi za ulimwengu. Kama sisi leo kuna kelele nyingi sana za ulimwengu na mnazisikia. Bwana Yesu asifiwe. Si mnazisikia kelele ziko nyingi? Kelele nyingi za ulimwengu, kelele zingine ambazo wewe umeitwa katikati ya makelele mengi, ambazo zingine zinakwambia kwamba hakuna wokovu, zingine zinakwambia kwamba sijui nini, zingine zinasema sijui nini, lakini kwa sababu Mungu aliamua kutuita sisi miongoni mwa watu mbalimbali katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameona kwamba wewe unafaa, ndio maana akakuita katikati ya watu wengi, ndio maana wewe akakuita. Kwa hiyo wewe ni mtu muhimu sana na unapaswa kujua umuhimu wako kwa wito ambao Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Na kusimama na kusimamia sawasawa katika eneo ambalo Mungu amekuita. Kama alivyowaita watumishi waliopita, ndivyo sisi pia Mungu ametuita. Kila mtu akajue wajibu wake na kuutendea kazi. Haleluya. Aliwabadilishia maisha. Unapoitwa Mungu anakubadilisha katika mazingira uliyoyazoea wewe, anakupa mazingira mengine ambayo hujawahi kuyaishi, uanze kuyaishi, kwa sababu alipowatoa kwenye bahari, wakati wao tangu miaka mingi wamekuwa wakiwa wavuvi pamoja na baba Zao, lakini Mungu aliamua kuwabadilishia maisha, na katika kuwabadilishia maisha ilipasa waendelee kumfuata Yesu Kristo bila kubadilika, bila kufuata kitu kingine chochote, wasiangalie nyuma. Lakini tunaona kwamba mwisho wa siku kwamba wakina Petro walipoendelea mbele, tunaona kuna mageuzi yalitokea, lakini bado Yesu tena aliwarudia. Hata leo bado Mungu anakutaka tena urudi kwenye position. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka urudi tena kwenye position, uondoe mawazo ya ulimwengu ambayo yameingia ndani ya moyo wako, ambayo yamekuwa yakikufikirisha, yamekuwa yakikusemesha, yamekuwa yanataka yakuelekeze mwelekeo usio sahihi. Yaondoe, mpe nafasi Mungu aendelee kukuongoza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sauti zilizokuwa zimezungukwa walizishinda baada ya kusimama katika sauti ile walioisikia ya Bwana Yesu na kuitika wito na kufuata maelekezo ambayo Mungu aliwapa. Hawa watu walikuwa wamejawa na shughuli nyingi, walikuwa wamejawa na shughuli nyingi kama mimi na wewe tulivyokuwa na shughuli nyingi. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na shughuli nyingi umeamua kuziweka shughuli zako pembeni, ukaamua kumpa Mungu nafasi. Lakini Mungu pia anapokupa nafasi, amua kumpa Mungu namba moja ili Mungu akafanikishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi tufike mahali wa Kristo, tufike mahali tumtafute Mungu, tuachane na manunguniko au lawama. Bwana Yesu asifiwe. Na lawama nyingi zimekuwa katika hali ya kumlaumu Mungu, lakini sisi wenyewe tumekuwa sio watendaji wa lile neno. Kuna wimbo kwaya imeimba hapa, mbona washangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona washangaa njiani, si ndio wameimba? Mbona washangaa, unataka kurudi tena wapi? Nyuma. Na hizi zinasababisha kuto kuona matokeo, ni kwa sababu sisi hatufanyi vitu Mungu alivyotuelekeza. Kuto kuona matokeo ambayo tuliyokuwa tunatarajia ni kwa sababu hatujaamua kuchukua hatua na kusimama sawasawa na vile Mungu jinsi alivyoelekeza. Sasa unaposhindwa kuchukua hatua zile Mungu ambazo ametuelekeza tuzichukue, kuna kitu kinaitwa roho ya dunia inaanza kuchukua nafasi ndani ya mtu. Inaanza kumsemesha, inaanza kumfikirisha, inaanza kumpa mawazo mengine, kwa sababu tumaini la Mungu ndani ya huyo mtu linakuwa limeondoka. Anakuwa na tumaini ya roho ya dunia ambayo haina majibu katika maisha. Mwisho wa siku tunakuta mambo magumu. Tunapoona mambo magumu na manunguniko yanaanza. Sasa manunguniko hayawezi kusababisha wewe upokee majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manunguniko yanaweza kusababisha uendelee kukwama zaidi, lakini kutenda kama Mungu jinsi alivyokusudia kutakusababisha wewe uweze kupokea majibu. Ndio maana kuna mambo mengine sio wewe lazima sana ufanyeje, utumie nguvu nyingi. Kuna mambo mengine unatakiwa uchukue tu hatua za kawaida za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaa na kutafakari na kufikiri, unaweza ukaamua kabisa kuchukua hatua ukajitafakari, ukaona kwamba hili jambo lipo kwa nini? Hili jambo kwa nini lipo? Hili jambo kwa nini linaonekana? Hili jambo kwa nini lisipotee? Pale unapogundua ile shida iko wapi, ndipo sasa unapoweza kuchukua hatua, na zile hatua utakazozichukua ndizo zitakazosababisha sasa Mungu aweze kuonekana. Katika mambo mengi ambayo yamezungumza hapa ushuhuda, wanasema kwamba alifikiri mtoto alipoumwa, aliangalia kwa nini mtoto anakunywa dawa anaendelea kuumwa, kwa nini anakunywa maji mengi kiasi hichi. Akasema akafikiri, akatafakari. Unaweza ukaona kitu kirahisi, anasema akamchukua mtoto akaenda kukaa naye ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa naye ndani, kule ndani alikaa naye anafanyaje? Anasema akamsemesha Mungu, na Mungu alipomsemesha Mungu alisikia. Lakini tunaona majibu yaliyokuja, yule mtoto alilala usingizi kupitiliza. Manake Mungu alikuwa anafanya operation kwenye huo usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoamka akawa mzima kabisa. Nini? Mungu alikuwa anafanya uponyaji kwa sababu mtumishi wake aliamua kuchukua hatua ya tafakari ya ndani.
Kwamba mimi ni mtumishi wako, mimi nakutumikia, mimi nakuabudu wewe, mimi nimejitoa kwa uaminifu. Inakuwaje mtoto wangu? Inakuwaje mtoto wangu? Si mwanafunzi wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipochukua hatua, Mungu alionekana, lakini namna Mungu, namna jinsi anavyoponya, Mungu akaleta.